Tumecheza ligi katika wakati mgumu sana ndugu zangu. Tumecheza ligi mwaka huu kwenye mazingira magumu. Na tunakwenda, inawezekana anakwenda kwenda inawezekana anakwenda kutengeneza bingwa ambaye alimpatikana katika magumashi.
Unakosema ugumu una maana gani Kisugu? Eh?
Inawezekana anakwenda kutengeneza bingwa ambaye hakustahili kwa nini? Bingwa.
Kwa nini?
Afrika Mashariki na ya Kati ndio pekee nchi inakwenda kumpata bingwa ambaye kwenye mechi zake waamuzi wanane wamefungiwa. Hakuna mwamba yote anaweza kubisha. Kama mwanaume yupo aje hapa abishe.
Mimi nipo hapa.
Hilo la kwanza. La pili, hakuna mwamba yote anaweza kubisha Afrika Mashariki na ya Kati. Tanzania pekee tunakwenda kumpata bingwa kwenye mechi zake mbili, kadi nyekundu zimefutwa. Kadi zimepatikana Alhamisi, Ijumaa, wanasema mwamuzi alifanyaje? Alikosea. Hii dhahiri shahiri tunakwenda kutengeneza mazingira ya bingwa ambaye hakustahili kwa nani? Kwa bingwa. Tunakwenda kutengeneza bingwa fluke, tunakwenda kutengeneza bingwa wa magumashi.
Eh?
Ndio.
Bwana Mati anaingia huko.
Tunakwenda kutengeneza bingwa ambaye mwaka huu huyo bingwa atakayepatikana, mdhamini anadhamini timu sita kwenye ligi yetu. Maana yake unapozungumzia mdhamini timu sita, maana yake unazungumzia mfanya biashara anamiliki watu sita. Anapomiliki watu sita, mfanya biashara anataka nini? Faida. Anaangalia nani anamzalisha faida kubwa. Maana yake kwamba anaweza akatengeneza mipango kwa wao sita, huyu ambaye anaonekana ana faida kubwa akapewa nini? Support. Tunakwenda kutengeneza bingwa namna hiyo.
Kwa maana yake kuna timu zina bonus nyingine baada ya ligi.
Wewe kwani hujui?
Hapana.
Wewe hujui kuna kampuni yetu haya inadhamini timu sita kwenye nchi? Hujui?
Najua.
Sasa kama unajua mwandishi unaulizaje mimi? Ligi gani wewe mwandishi?
Sasa simdhamini.
Wewe mwandishi ligi gani niambie?
Mimi najua simdhamini.
Wewe niambie mwandishi ligi gani duniani mdhamini mmoja anadhamini timu sita?
Mimi bwana, akili yangu upeo wangu umeishia kidogo. Bwana nisaidie. Ni ligi gani duniani ambayo umeona inamiliki, yani mdhamini anamiliki timu sita? Kisugu ameniuliza hilo swali. Najua wewe ni mtu mwenye upeo na kuheshimu sana. Naomba unisaidie kwa niaba ya Kisugu na wanasimba wenzake.
Kwanza kabla ya kwenda huko, yaani leo mbele ya kamera baba yangu amejidhihirisha vitu viwili vikubwa sana, kwa sababu unapoongea mbele ya watu kama hivi, kuna watu nafikiri wana upeo wa soka kuliko hata sisi. Kupewa maiki kuzungumza hivi alafu unatumia nguvu nyingi, vitu ambavyo unavyovizungumza vingi vya kufikirika ni kitu cha aibu. Mimi nataka nianze kwa hili la pili hili ambao amelisema. Anaishtumu Yanga kwamba imefutiwa kadi mbili za
Kadi mbili nyekundu zimefutwa, lakini pia waamuzi nane ambao wamechezesha mechi za Young Africans msimu huu wamefungiwa.
Sasa jibu lake liko hivi, shehe, kwa ubora wa Yanga mwaka huu, umenielewa bwana? Mambo kama haya lazima yatokee. Yanga wanacheza wako vizuri, wako under pressure. Yaani kuna vitu wanamsababisha mpaka mwamuzi anashindwa kutafsiri sheria 17. Sijui umenielewa? Sasa kosa la refarii Yanga anaingieje? Na ndio maana tayari adhabu ilivyotoka kahukumiwa nani?
Refarii.
Sasa Yanga anaingieje hapo? Au si tukatae basi tuzitoe hizo pointi ambazo anaona kama hii tumepewa kwa fluke. Huu ni ufinyu wa kufikiria. Yeye kama mwanamichezo anazungumza mbele ya media kama hii. Ubora wa Yanga leo hii ingekuwa Yanga ni mbovu kwa anachokiongea kwamba huyu mtu mbovu anabebwa kwa namna, lakini Yanga ni yuko vizuri msimu wa pili huu.
Lakini hoja ya Kisugu kwamba anasema tunaona hata ligi nyingine ziko timu ambazo zinaweza zikawa bora kama Real Madrid huko unaona Man City.
Usiende duniani, tutaende hapa hapa Afrika. Huko duniani wametukuta vitu vingi sana.
Kumbe Afrika uko tofauti.
Unapowataja watu 1800 na kitu, huwezi kufananisha hivyo. Ukitaja Real Madrid ana shabiki mpaka India, mpaka wapi? Simba ana mshabiki ya India, ana mshabiki na nini? Atakuwa ni mzawa, lakini sio mtu ambaye mwenyewe kama mwenyewe wa nchi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mfano huo uache. Kwa ubora wa Yanga brother mwaka huu, vitu kama hivyo lazima vitokee. Ndio maana waamuzi wanashinikizwa jinsi ya kutafsiri sheria 17. Sasa tatizo la refarii au ya TFF asiwape Yanga. Sijui umeelewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hoja yake hiyo itengenezwe vizuri, hoja ya msingi kuongea mbele ya media.
Kwa maana yake Young Africans kama atafanikiwa kumfunga Mtibwa, maana yake leo anachukua ubingwa ambao kutokana na ubora mkubwa ambao alikuwa nayo, sio kama ambao ametaja Kisugu.
Yaani hata ukimuuliza mtoto mdogo, umeona bwana, anaposema bingwa mwaka huu anapatikana kimagumashi, je, mwangalie mtu anapokuwa kimagumashi ni mbaya mzuri? Jibu ni mzuri. Hoja yake ingekuwa ina nguvu kwamba huyu mtu ni mbovu, alafu anabebwa kwa namna hii. Hapo kweli ingekuwa, lakini sio hoja ya kufikirika namna hiyo. Sijui umenielewa hapo.
Ndio. Bwana Kisugu, una chochote cha kuongezea hapo kwa sababu hoja zako zimejibiwa vizuri?
Nataka nione ajabu sana swali uliouliza Juma angeweza kujibu, hana uwezo. So huyo Yanga yote hawezi kujibu. Yanga yote hawezi kujibu.
Hawezi kujibu.
Lakini kitu kimoja nimekifurahia sana kwa mwanangu Juma, kwa sababu mwanangu anasema kwanza anakiri makosa yamefanyika, lakini anasema makosa ya nani?
Ya refa.
Ya waamuzi.
Ni kawaida maamuzi yote. Kwa mfano leo hii angalia, umesikia shehe? Leo hii goal line technology linasumbua duniani kote. Sijui umeelewa? Goli tulilofunga kule South Africa kwa Mamelodi, yule mwamuzi wa wapi? Wa Tanzania.
Hapana.
Tukichukua reference za nje, kwa hiyo ni vitu vya ambavyo vinatokea kila leo.
Hata Simba nayo alifungwa kama lile.
Na Tabora, unakumbuka eh? Likakataliwa. Sasa huyu vitu vingine anaongea kama anasahau. Shida brother, nikwambie kitu kimoja. Anasahau kwamba Simba ni mbovu, hiyo no doubt. Sijui umeelewa ba? Kushinda hii mechi tatu, watu wa Simba wametoka kwenye mindset kwamba wamesahau matatizo yao yote. Wamemfukuza mwalimu, usajili waliofanya, aina ya wachezaji waliokuwa nao. Sijui umeelewa? Anakimbilia kwenda kwenye hii imewasababishia kipindi kile wanaangalia matatizo ya Yanga kuacha matatizo ya kwao. Kila siku wanamwangalia Yanga, Yanga na move. Matokeo yake sasa hivi Yanga anataka kuchukua kombe, anakuja na hoja za tumependelewa.
Ndio.
Sasa hiyo gari lishawaka blaza, unachelewa. Umeona bwana? Na engineer atawasumbua katika hilo kama wakiendelea hivi.
Nakuja tumalize, maanake ulimuinterfere Kisugu, tumalize naye ili turudi hapo. Bwana Kisugu alikuinterfere.
Yeye ameingilia maneno, kitonge kilikuwa cha kwangu. Lakini mimi namjua huyu. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, anisumbui.
Sasa kati ya mimi na
Yeye anakiri mbele ya maiki, anasema kweli makosa yamefanyika. Makosa yalikuwa nani? Ya mwamuzi.
nani?
Makosa ya mwamuzi yamekwenda kumfaidisha nani katika wale ambao waliofanyaje, waliocheza? Yeye katolea mfano mwamuzi wa Mamelodi na Dar es Salaam Young Africans, Yanga amefanyaje? Je, yule mwamuzi wa Mamelodi makosa aliyofanya nani alikwenda kumfaidisha? Mimi nazungumzia Yanga amefaidika.
Iko hivi, shehe, kwamba tunaenda kudebate, tunaenda shehe, unaiacha sana maisha.
Tulia basi kwanza, zamu si yangu. Miango, no. Mimi nimekuwa mvumilivu Juma.
Mimi nilivumilia sana, mimi nilivumilia sana.
Mimi nimekuwa mvumilivu.
Hata mimi nilivumilia sana.
Mimi nitakapokuwa naongea wewe kuwa mvumilivu. Au mpe yeye amalize, akishafika kituo lete huko.
Mimi nilivumilia. Iko hivi, unasikia bro? Hata mahakamani haki kuna mtu mmoja atamfavor, mwingine atamuumiza. Sijui umeelewa? Alikadhalika hata matokeo ya mpira, iwe refa kakosea au kapatia, mmoja atamfavor, mwingine atamuumiza. Ndio iko hivyo. Sijui umeelewa? Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Hakuna shida.
Muulize shida iko wapi?
Ndio. Leo bwana Young Africans kama mnaweza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, manake mtakuwa mnatangaza ubingwa kwa sababu ya matokeo ambayo amepata Simba Sports Club kwa kupata sare ya 1-1 dhidi ya Kagera Sugar. Vipi?
Hiyo haina shida kwa sababu ndo tunamaliza Angwe na tukimaliza mechi ya leo tutaenda kumaliza Dodoma na tutatangaza gwaride kule kule kutoka Dodoma kuja huko. Umeona bana? Kwa hiyo hiyo Yanga sisi haina shida, tunafanya hitimisho. Umeona bana? Na hawa hawana wa kumlaumu, mchawi ni wao wenyewe walipokosea. Leo wasitafute hoja kwamba refa sijui kafanyaje, sijui mwamuzi kafanyaje. Hiyo sio hoja mbele ya watu wa soka. Waangalie wamejikwaa wapi, umeona bwana, wafanyie kazi pale.
Ubingwa wa 30 mnazidi kuwa shambani kabisa.
Ubingwa wa 30 huu wao wana 22. Umeona bwana, tumewaacha mara 8 hapo. Na wakiregea mwakani tena hivyo hivyo mpaka watakapojirekebisha na management yao. Nimeshangaa kitu kimoja amekiongea hapo, nimeona mtu wa ajabu sana. Leo hii Kisugu anamlaumu mwanachama. Mwanachama anasajili. Mwanachama kazi yake nini? Mwanachama kazi yake ni kusupport timu, umeona bwana, kununua jezi, kwenda uwanjani, kusupport timu kwa namna yake.
Kutoa mitazamo, mawazo.
Anayemleta kocha ni management. Sijui umeelewa, kwa maana ya uongozi. Anayesajili wachezaji ni mwanachama. Unamlaumu vipi hapo? Kati ya Yanga na Simba, mimi nakubali Simba wanaongoza kwa kujaza uwanja, ni support moja kubwa sana.
Ndio.
Mshabiki namba 3. Sasa leo hii huyu anamlaumu shabiki kweli mzima huyu?
Labda si wanajuana, unajua hao mashabiki wanakuwa.
Sio kujuana, ukiangalia tu uhalisia mwanachama unamlaumu vipi hapo? Hii ndio nilokuambia kuacha matatizo ambayo au kutojua matatizo yanakusumbua ukamkimbilia kumlaumu mtu ambaye hastahili. Sasa leo hii unaona anakimbilia kwa Yanga kwamba amepewa kadi. Hiyo sio hoja. Angalia uwezo wa huyu mtu, anaweza hawezi. Umenielewa sijui?
Kwa maana performance, maanake mmemfunga mechi zote mbili nje ndani.
Performance nje ndani, in out. Sasa huyu mtu ni bora sio bora? Unajua hata wewe mwanao anapoperform shule akiwa na akili, yakitokea matokeo mazuri huwezi kushangaa, lakini akiwa mbovu vipi? Si utajaji? Ndio anachokiongea huyu. Kwa mfano leo hii ingekuwa Simba ndio zile kadi zimefutwa, ungeona huyu anabebwa kwa sababu kiwango chake ni kibovu. Sijui umeelewa? Sasa anamlaumu shabiki, shabiki anaingiaje? Anakosea sana.
Juma bwana, nimekumbuka kwa mashabiki wote wa Simba ambao nimezungumza.